Sawa, hamna shida.
Una shida eh? Sawa. Kiukweli mimi nimefurahi sana kukuona na nikwambie tu ambacho kipo katika moyo wangu. Nimetokea kukupenda sana na kama hautojali nitakuoa kabisa, utakuwa mke wangu. Na kitu ambacho kimenivutia kwako ni namna jinsi ulivyojistiri, mtoto uko na stara kabisa. Kwa hiyo utakuwa mwanaume wa pekee kabisa kupata mtoto kama wewe. Nakupenda sana.
Nimekatazwa na mama.
Wow, umekatazwa na mamako? Ah, safi sana. Najiona kabisa utakuwa mwanaume mwenye bahati sana kupata mwanamke kama wewe. Basi unaweza ukaniachia hata namba ya simu basi ili tuweze kuwasiliana baadaye.
Hata simu sina.
Hey, simu hauna? Basi usijali, mimi swala la simu nitalishughulikia. Na kupataje sasa mama? Hebu angalia jinsi ninavyo kukupata.
Kwani wewe unaishi wapi?
Ah, mimi naishi hapa Kinyerezi. Sijui unaishi wapi? Hebu niambie basi mama.
Nitakuelekeza siku nyingine tukikutana.
Labda nikwambie kitu. Kama ulikuwa hujui, bajeti yangu ni shilingi 50,000. Na umeshakula 50,000 yangu, unatakiwa unipe nipige.
Nilikulazimisha. Nilikulazimisha, si umetaka mwenyewe. Ushamba zako sasa zimekuleta kwangu. Haya, nimekulazimisha.
Wewe mwanamke unanijua vizuri mimi wewe. Yaani kitu ambacho usichokijua, sawa? Ikishafika 50,000, hiyo hadi pesa guest ni humo humo, pesa kula ni humo humo, kila kitu humo humo. Na kama huwezi kwenda ghetto nikakupige, nipe hapa hapa nikupige.
Hivi wakati unanijua eh? Wakati unanifuata unanitongoza, nilikulazimisha. Hizo hela zangu nilikuomba. Niache.
Hivyo unijui eti? Oh. Unanipa nipe? Unanipa nipe? Panda kitandani mama.